Hivi sasa mataifa mbalimbali yamekuwa yakifanya mapinduzi. Sasa Zoomers wamezua mapinduzi mapya huko nchini Ufilipino. E bana, leo tunaelekea habari ya moto kutokea huko Ufilipino ambako kizazi cha vijana maarufu kama Zoomers kimeanzisha maandamano makubwa yanayofanana na Maidan ya Ukraine. Mara hii sababu kuu ni kashfa ya ufisadi inayotikisa taifa zima. Nchi ya Ufilipino hivi karibuni imekumbwa na mafuriko makubwa sana yaliyosababisha hasara na mateso makubwa kwa wananchi. Serikali ilitegea fedha nyingi, mabilioni ya dola ili kusaidia waathirika na kurejesha miundombinu, lakini kwa mshangao mkubwa wa wananchi, hakuna hatua madhubuti zilizochukuliwa. Hakukuwa na msaada wala miradi ya urekebishaji uharibifu ambao ulikuwa umefanywa na mafuriko hayo. Waandamanaji wanasema kwamba pesa hizo ziliibiwa na maafisa wa serikali. Inakadiriwa kwamba dola bilioni 17.6 ambazo ni sawa na zaidi ya ruba trilioni 1.4 zimepotea kutoka kwenye bajeti. Ripoti za vyombo vya habari ikiwemo The Guardian zinaonyesha kwamba huu ni umoja wa ufisadi mkubwa zaidi katika historia ya taifa hilo. Watu maelfu wamejitokeza mitaani katika kile kinachoitwa Trillion Peso March. Wamejaa hasira wakipaza sauti dhidi ya serikali na kushutumu viongozi kwa wizi. Maandamano hayo yamegeuka vurugu. Waandamanaji wameanza kuvunja barabara, kuchoma mali na kushambulia majengo ya serikali. Kizazi cha Zoomers, yaani vijana waliozaliwa katika miaka mwishoni mwa mwaka 1990 hadi mapema mwaka 2010 kinaongoza maandamano haya, huku mataifa mengine wanakiita kama Gen Z. Wao ndio wanaotumia mitandao ya kijamii kusambaza taarifa, kupanga mikutano na kuchochea mshikamano. Kimsingi wameonyesha kwamba kizazi kipya hakina hofu ya kupambana na mifumo ya kifisadi. Hali hii inatishia utulivu wa kisiasa nchini Ufilipino. Ikiendelea, inaweza kulazimisha serikali kujiuzulu au kufanya mageuzi makubwa ya uwajibikaji. Pia inafungua ukurasa mpya wa mazungumzo ya jinsi ufisadi unavyokwamisha maendeleo ya taifa, hasa katika nyakati za majanga ya asili. Wakati maandamano yakiendelea, dunia inatazama kwa makini. Je, Trilioni Peso March itakuwa mwanzo wa mageuzi makubwa nchini Filipino au itazimwa kwa nguvu kama maandamano mengine ya awali ambayo yalikuwa yametokea na kuishia midomoni mwa watu tu?